Back again kupitia SamMisago Updates. Karibu sana, mimi ni Rama. Bana, kama huja subscribe YouTube channel ya SamMisago, hapa chini kuna neno limeandikwa subscribe, nenda pale chini kabonyeze. Pia sogea pembeni kuna kialama cha kengele, nenda pale katap kengele kwa ajili ya kuweka notification on ambayo itakuwa inakupa ishara pindi tu story yote inapokuwa inapanda kwenye YouTube channel ya SamMisago. Baada ya maneno maneno, mapicha picha, mamovie movie, hatimaye Diamond Platnumz live na watoto wake kupitia video call. Nikukumbushe tu, wakati wa ufunguzi wa Wasafi Festival kuna mwandishi alimuulizaga swali kwamba inakuwaje hajawafollow watoto wake kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Diamond Platnumz alisema kwamba aliwafollow lakini mama yao akampiga bonge moja la block. It means kwamba mama yao hakuwa anataka mawasiliano kati ya watoto wake pamoja na baba yao. Before that, pia kwenye ufunguzi wa kipindi cha Blog Area 9 Wasafi FM, Diamond Platnumz alifungukiaga issue ya kupigwa block ya kutoonana na watoto wake, na alipotaka kumtuma mama yake aende South Africa akawachukue waje Bongo walau wakae wiki moja tu, Zari the Boss Lady akasema hapana, labda nije nao mimi. Lakini pia Diamond Platnumz alikataa akasema hapana, kwa sababu pia ukizingatia that time Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Tanasha tayari. Sasa kwa hiki ambacho kinachoonekana sasa hivi kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki, wanajiuliza kwamba hii imekaaje hii tena, kwamba Zari the Boss Lady ameruhusu watoto kucommunicate na baba yao ama imekaaje hii, ambapo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti screenshot ya video call ambayo aliscreenshot kwenye video call alipokuwa akiongea na watoto wake, na kuambatanisha caption inasomeka Daylan, Princess Tiffah, Prince Nillan, and I strategizing how we gonna take this WCB Wasafi and all Wasafi companies to the next level this year. I can see someone in real happy and someone feel like crying cause of missing me. Mimi, Daylan, Princess Tiffah, Prince Nillan, tukipanga mikakati ya tunakuzaje kampuni ya WCB Wasafi mwaka huu. By the way, katika hiyo video call ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiongea na watoto wake ilimuonesha akiwa na Daylan. Of course alikuwa na Daylan. Sasa sijajua Daylan ilikuwaje, kwamba alikuwepo kule ambako wanaishi pamoja na Mobetto ama kwamba mama yake alimpeleka Daylan kwa baba yake. Hatari sana. Nimekusanua kupitia SamMisago Update. Cha kufanya dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.